Wakenya tuacheni mchezo ambao tuko nayo. Kifo ni uchungu, kifo ni uchungu kwanza kwa familia. Sidhani kama kuna mtu mwenye Chebukati alikosea. Ni nani mwenye ako na ukweli kweli yeye ndiye alisababisha mambo ambayo yalitokea ule wakati? Nani mwenye ako na ukweli? Saizi ashakufa, mnaanza kuleta mambo mingi. Nimeona kwa mtandao, nimejaribu kufuatilia mambo ya Chebukati. Watu wanaongea mara yeye alifanya kura zikafanya nini. Nani mwenye ako na ukweli? Wacheni kufurahia kifo cha Chebukati. Watu mpaka wamechinja mang'ombe, wengine sijui wamefanya nini, wengine wamelewa, yani wamekula. Mtu amejaribu akule kitu kile ambacho hajai kula. My friend, I need to tell you, kifo si kitu cha kuchezea. Familia ya Chebukati inaomboleza. Kifo ni kitu cha uchungu. Please, tukueni na heshima. Chebukati amekufa, amekufa, tunajua amekufa. But wacheni kuongea zile vitu ambazo mnaongea, wacheni kufanya madrama kwa mtandao mkirudia. Nimefuatilia sana kwa mtandao, najaribu kanusha, lakini nataka niwaambie, huenda ni yeye amekufa, atazikwa hivi upate na kwa familia yenu tena kuna mtu anakufa, ndio utasikia uchungu wa kifo. My friend, yule mtu amezaa watoto, yule mtu ako na mke, yule mtu ako na watu wao. Please, tukuwe na heshima. Wale watu wanasikia uchungu wakati unapatana na video kama hizo mkiwa mmefurahia kifo na wanaomboleza. My friend, wacha nikuambie, wachaneni na mambo ya Chebukati. Kama ni kutoa video, toa video ambayo inafaa, ile ambayo inaweza fanya mpaka hata familia pia wao wajaribu kurudisha roho chini. Kifo si kitu cha kuchezea na si kupenda kwake. Nyinyi saizi mnaanza kusema mara Ruto ndo anajua. Hiyo kitu nimesikia mara mingi, na hiyo mchezo wachaneni nayo my friend. Mlijaribu kuweka president kwa sanduku, vijana wengi wamepotea kwa hii Kenya. Tena mumeanza kumtaja. Tajeni vitu zingine, lakini msijaribu kuweka ndani president. Mimi nawaambia, nimeona Omosh wana hawa mahali pale Jacaranda akicheka ati kifo kia Chebukati ni kicheko kulia, kicheko kulia. My friend, ni uchungu. Hata kama ni babangu mwenye amekufa, ni uchungu, ni uchungu sana. Tukueni na heshima. Na mimi nataka nionye tu wa Kenya nikirudia, pia mimi nikiwa Mkenya mmoja, tuache na mambo ya Chebukati, tuachane na mambo ya Chebukati. Familia ya Chebukati inasikia uchungu, na kuna wale wa Kenya ambao pia wanasikia uchungu. Tuachane nayo kabisa, tuachane nayo, tuachane na mambo ya Chebukati. Huyo ni baba ya mtu na ni mtu mwenye ako na watoto na ako na bibi na ako na familia. My friend, my friend, ni mtu kama wewe. Usidhani ati wewe ni jiwa utakufa. Nataka nikuambie ile ujinga yenye mnaongea kwa mtandao, na nimesikia mnajaribu kutaka kuingiza ndani president. My friend, penye mmefika sasa nyinyi eh? Kifo ni uchungu. Wachanene na mambo ya Chebukati bwana, wache wazike salama. Mungu amlaze mahali pema. Kama kuna makosa alifanya, Mungu atamjaji pale mbinguni. Wachanene na yeye. Nyinyi ni wakina nani? Hii mambo yenye mmeanza kuropoka yote, mbona mko mnaropoka kama hajakufa? Saizi wengine wanajifanya mpaka walikuwa wanajua kifo cha Chebukati. Wengine wanasema ati oh, Chebukati alikufa kitambo wakati aliibia baba kura. Wewe unajuaje kama baba aliibiwa kura? Ile ya AU Chebukati ndiye ameiba kura. Wacheni na ujinga, wachaneni na ujinga. Tukue watu wakubwa na tukue watu wenye wamekomaa. Tusitumie mitandao zetu vibaya. Nawaambia na mimi nikirudia, mwenye anaona ni vibaya akuje anipige. Nyinyi ni malaya sana. Wacheni ujinga bwana.